Katika kaunti ya Narok, kijiji cha Aitong, Doreen amevunja utamaduni huo na kuwa msichana wa kwanza katika jamii ya watoto saba kuhitimu kwa shahada ya uchumi na fedha katika chuo kikuu cha Kenyatta.
Kwa kawaida, wazee wa Kimasai huwa na imani kuwa kumpa msichana elimu haina faida kwa familia, kwani atakapooleka basi faida hiyo itakuwa familia yake msichana na mumewe, wala sio wazazi, haswa baba aliyemsomesha.
My father was not in a was no didn't like the to educate girls at home, so my mother fought for me to go to school. Alinipeleka shule wa kwanza, akaning'ang'ania, though hakuwa na pesa, though hakuwa na biashara, but alinisaidia, akanishika mkono, akaniweka shule peke yake 'cause my dad hakuwa anataka hiyo kusomeshwa kwa wasichana. Other elder sisters, lakini wao waliolewa mapema juu babangu hakuwa anataka hiyo story ya kusomesha wasichana.
Hii pia imechangiwa na ndoa ya mitala katika jamii ya Wamasai na kumfanya mtoto wa kiume kuwa na hadhi kumliko mtoto wa kike, hali ambayo inamlazimu kuoleka hata akiwa na umri mdogo bila kujali maisha yake ya usoni.
So kwetu sisi tuko babangu ako na bibi watatu. My mom is the first one and kuna wengine.
Wahenga husema penye nia pana njia. Katika itikadi hii, msichana kwa jina Doreen amejitwika jukumu la kubadilisha historia ya jamii hii. Doreen, msichana mwenye umri wa miaka 23 kutoka kijiji cha Aitong, kaunti ya Narok, amekuwa msichana wa kwanza katika jamii ya watoto saba kuhitimu na shahada ya uchumi na fedha katika chuo kikuu cha Kenyatta.
Nimemaliza Kenyatta University with a degree in economics and finance, and I am the first girl in our family to come up with a degree.
Doreen alibahatika kupata msaada wa elimu kutoka kwa Pastoral Child Foundation, shirika ambalo linawapa wasichana wa jamii ya Kimasai nafasi ya kupata elimu ya msingi na hata ile ya chuo kikuu. Msemaji wa shirika hilo anasema kwa sasa wamewafaidi wasichana kadhaa, wengine wakiendelea na masomo katika vyuo mbalimbali.
For Pastoral Child Foundation, we are so exciting to see our girls achieve their goals.
Ama kweli mcheza kwao hutuzwa. Catherine Saina, runinga ya Look Up.